Siku za karibuni ambao wanatokea maeneo haya ya jirani, sitataka kutaja, lakini vijiji hivi vya jirani, ambao walikuja kukodiwa kwenda kutekeleza mauaji sehemu nyingine kwa mtu aliyekuwa akimtuhumu huyo ambaye aliuawa mambo ya ardhi, walilipwa shilingi 100,000 moja, na wote tumewakamata, tumewaweka ndani, ushahidi umekamilika. 100,000 moja tu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Moja na kutoa onyo hilo, mimi nawatangazia kabisa kwamba jeshi liko imara, lakini nimeona nitumie nafasi hii kusema mbele ya mkuu wa mkoa na wananchi mfahamu, biashara hiyo hakuna itakayomlipa. Ukitekeleza damu itakulilia, na jeshi liko imara na Mungu ni mwaminifu, utapatikana tu. Na sisi hakuna tuhuma yoyote ya mauaji serikali tutalala. Ukiona tumenyamaza, ujue tupo kwenye kazi kubwa ya kumtafuta muuaji na hatutamwacha, lazima akamatwe.
Mheshimiwa, hapa tulipo hatuna kituo cha polisi. Kutoka hapa hadi Tunduma pana kilomita siyopungua 65. Haya, ukiangalia toka labda Mkutano mpaka Tunduma pasiyopungua kilomita 100. Je, mhalifu akafanya uhalifu mpaka upige simu kule Tunduma, polisi watoke kule, huyo mhalifu hajatokezea huko Zambia, maana hapa Zambia ni jirani. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba ombi langu, kituo cha polisi hapa kijengwe, uhalifu umekuwa mkubwa.
Namba moja, kama si kipaumbele cha mimi peke yangu pamoja na wenzangu, usalama ni kwanza kuliko vingi. Sinde hatuna usalama, huo ndio uhakika, mkuu wa wilaya. Tunaomba kituo cha polisi, tumechanganyikana mno. Mkuu wa mkoa, usalama kwanza, ili tukulinde na watu, tunaomba usalama kwanza.
Pongeze sana kwa kuliona hili kwa ajili ya kuimarisha usalama. Hongereni sana wananchi wa Nkami. Jenga nchi ni wananchi wenyewe. Maendeleo ya Tanzania yataletwa na Watanzania wenyewe. Sasa kwenye kituo cha polisi hichi, serikali tuko tayari kuja kujenga kituo cha polisi hapa. Sisi wananchi tuanze kukusanya fursa, matofali, mawe, mchanga, kokoto, na mimi na wadau wengine tutaleta vifaa vya madukani ili tujenge haraka hicho kituo cha polisi. Nyinyi mkianza, mimi nitamaliza, na mimi naanza kutenga kabisa hela advance ya fundi milioni 3 nitawaletea.
Safirisha mizigo yako kutoka China, miji ya Yiwu na Guangzhou kwa kutumia kampuni pendwa, kampuni ya Star Cargo. Huduma zetu ni masaa 24 katika siku za wiki. Bei zetu ni nafuu sana. Tunatoa mizigo bandarini kwa jina lako. Dokumenti zote utazipata kwa jina lako kwa kila malipo yatakayofanyika. Tunatoa huduma za kununua mizigo China. Kila bidhaa ina bei yake kwa CBM. Utapata mzigo wako ndani ya siku 35 na hutopata usumbufu wa kuchelewesha mzigo wako bandarini. Mizigo ya Malawi na Zambia inapitiliza, yani transit mpaka Kasumulu Songwe Custom na Tunduma na Konde Custom. Kumbuka tupo jijini Dar es Salaam, jengo la ushirika, ghorofa ya 13, Mnazi Mmoja. Kwa maelezo zaidi unaweza kutupigia simu namba 0627 911 800. Narudia tena 0627 911 800. Star Cargo ni suluhisho pekee.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.